Msimu wa Krismasi unanukia huku wengi wakiendelea kujiandaa kwa sherehe hizo. Mapambo yamesheheni katika maduka ya jumla kuashiria kuwa Krismasi imebisha hodi. Kwa sasa reli ya kisasa ya SGR pamoja na mabasi mbalimbali yamejaza nafasi zote za abiria, kwani wateja wameshakata tiketi ili wasafiri Krismasi itakapowadia. Hata hivyo, kwa baadhi ya Wakenya hali ni kinyume, kwani hawana fedha za kusherehekea wala nauli ya kusafiri vijijini. Huyu hapa ni Faith Kamau, mama watoto watatu. Mmoja yupo gredi ya tatu, wa pili darasa la sita na mwingine yupo katika taasisi ya mafunzo ya juu. Krismasi kwake ni ndoto, kwani pesa kidogo alizonazo anazihifadhi aweze kulipa karo na kununua sare za shule mwaka ujao.
Mi si mmoja wa wale wanapata mshahara kila mwisho wa mwezi, ila mi nafanyanga kila siku ndio nipate mapato yangu. Na kwa hiyo hali mi hununua chakula mapema na nanunulia watoto mapema, lakini kwa saa hizi sioni sababu sina hela, sababu ukiangalia shule zinatarajiwa kufungwa hivi karibuni, na zikifungwa zitakaa kwa muda wa siku 10 alafu wafungue. So unaona niko na ile burden ya school fees, Christmas na watoto kwenda shule, maybe ka new uniform, shoes zimeharibika. So unaona mzigo inakuwa kubwa.
Faith ni msusi na mahiri kwenye mapambo kwa kina dada. Hata hivyo, pesa anazopata ni kidogo mno ikilinganishwa na awali, kwani wateja wamepungua.
Christmas si kama kawaida, hata kama chapati venye tulikuwa tunafanya kitambo chapati, hakuna chapati this time round because hata mafuta yenyewe iko juu, unga iko juu, kila kitu iko juu.
Faith anawasihi wazazi wenzake kutokwenda nje ya uwezo wao kufanikisha sherehe za Krismasi na badala yake kutumia kidogo alicho nacho.
Mi nitasema mtu afanye kulingana na venye uwezo yake mahali imefika. Juu kusema ukweli kunao wanazo, si ati tunasema sisi hatuna, wengine wako nazo, wanataka kwenda mpaka Mombasa, wapi, watembee, waende Masai Mara. Mtu afanye tu kulingana na uwezo wako mahali umefika, uwe ufanye na utosheke hivyo. Christmas ni nyingi zitakuja, utajienjoy tu.
Katika sehemu nyingine nchini, wazazi wanahisia sawia.
Tuko na maneno gumu sana kwa sababu tunakuja Januari na tuna watoto wako secondary na wengine university na hakuna pesa tuko naye, majani ilikosa pesa kabisa. Sasa tuko na uzito ngumu sana.
Hii sikukuu ambayo inakuja ya 2021 tutaisherekea kwa ungumu sana, sababu naye uchumi umesorota kabisa, mifuko yetu haina kitu. Tunajaribu kutafuta, mtu anakasana apati. Kitakapokuwa ni kwamba tutakula kile ambacho hatuzoei. Kama ni vile unaweza sherehekea na familia yako, hiyo furaha lazima itapungua. Huwezi ukatokeza familia yako sababu unaangalia Januari iko karibu, watoto waanze kuingia shule, wale wengine wakitoka.
Mtaalamu wa masuala ya kiuchumi Joseph Kinyua anasema ipo haja ya Wakenya kuweka bajeti ya kusimamia mahitaji ya sherehe za Krismasi.
It's a problem in that Kenyans don't, most under, with that analysis you can be able to tell that Kenyans don't budget. They first spend and then they budget on what is left after spending. But what I would like to advise is that before you spend, first budget. Put aside what's essential and then only spend on the excess.
Haya yanajiri wiki chache tu baada ya utafiti wa shirika la World Remit kubaini kuwa Wakenya hutumia asilimia 54 ya mshahara wao wa Disemba kusherehekea Krismasi. Fedha hizo hutumika kwa usafiri, ununuzi wa nguo, zawadi, chakula na kujivinjari kwa ujumla. Busara Naman, Runinga ya K24.